Mimi niko katika kutoa ushauri tu kwa sisi washabiki wa Tanzania, kwa sababu nimeona hili swala lililojitokeza kwenye hii klabu ya Simba limeleta nini? Limeleta kizaazaa kikubwa sana kwa upande wa ndugu zetu. Lakini kizaazaa cha washabiki wa Simba na malalamiko yao hayakuanza kwa mechi ya Yanga. Hii lazima washabiki waelewe wote, haikuanza wakati wa nini? Wa hizi goli tano. Malalamiko ya washabiki wa Simba walianza siku ya kwanza tu ya ngao ya jamii. Nadhani unakumbuka hao washabiki wa Simba walilalamikia timu yao na huku ikiwa imechukua ngao ya jamii, hawakufurahishwa na nini? Na mpira ule uliocheza Simba siku ile. Hapo ilikuwa ndio mara ya kwanza ya kuanza kuitilia mashaka timu yao. Lakini ikaendelea tena. Unakumbuka Zambia, Lusa, nani walipoenda Ndola, Simba ilitoa draw kule Ndola. Unakumbuka wewe, mpira ule hawakufurahishwa tena wana Simba hawa hawa. Si kama umeelewa? Hata hii Al Ahly Simba walifurahi tu kwa sababu wamecheza vizuri, hawakufungwa na ile Al Ahly. Lakini mapungufu ya benchi la ufundi yalisababisha Simba isipite pale kwenda kwenye hatua inayofuata. Si kama umeelewa vizuri? Maana yake ulikuwa ni uzembe tena uliofanywa na benchi la nini? La ufundi. Kwa Al Ahly ile na kwa Simba jinsi walivyodominate ule mpira na jinsi walivyotawala na kuzuia wale jamaa wasiweke magoli kwenye goli la Simba, maana yake ufundi ulipungua. Simba ilikuwa inakwenda kucheza na nusu fainali. Mimi ndo nakwambia ule ukweli kabisa. Kwa hiyo mapungufu hayo wana Simba, si ndio, waliyajua mapema. Hitimisho hili la goli tano, si ndio, ni majumuisho. Kama ingekuwa Simba imefanya vizuri, mimi nakwambia hivi, Simba kama ingekuwa imeingia nusu fainali ya ili kombe la AFL, hizi tano hizi wala usingekuwa nazo mashaka. Wangesema hebu tumvumilie kwa sababu kafika nusu fainali huyu. Lakini sasa Robertinho alikoswa, washabiki wa Simba walikosa sehemu ya kumvumilia. Sasa ushauri wangu kwa washabiki wote, sio wa Simba peke yake. Mimi natoa ushauri kwa washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga. Kama mimi ni mshabiki wa Yanga, natoa ushauri huu ufuatao. Ushauri wangu mimi ni kwamba ligi yetu hii inaongoza barani Afrika, nadhani ni ligi ya 5 au ya 7 kwa ubora. Miongoni mwa mambo yaliyofanya vigezo vilivyofanya ligi yetu iwe bora ni wingi wa mashabiki. Ni wingi wa nini? Wameangalia viwanja jinsi vinavyojaa. Mimi sikudanganyi, hii lazima nakueleza sasa iuelewe. Katika nchi yetu, bara la Afrika zima, watu wa nchi inaongoza washabiki kuhudhuria viwanjani, si ndio? Ni Tanzania. Mimi nakwambia, unaona kule nani mikoani, angalia labda akicheza Namungo na Kosi labda Lindi, wale wanaoingia pale Lindi kwa nchi zingine wale huwapati, wale huwapati kabisa. Sasa hivi hata nchi za Kiarabu zenyewe huwa hazijazi viwanja vyao. Umeona hata ile AFL ya Simba na Ahly pale. Sasa washabiki, kwa nini natoa maneno? Kwa sababu sisi tuna mchango wa sisi kuonekana bora katika ligi. Ningewaomba washabiki wenzangu tupunguze ule munkali sana, manake tumekuwa wakali kupita kiasi kwa kusema kweli. Washabiki wamekuwa wakali mpaka sasa hivi na kwa kama vile sasa tunawatisha tukiwasema wachezaji kupita kiasi, si ndio? Mimi nasema kuwasema wachezaji waziwazi, mimi sioni kama ni jambo la busara. Sio la busara kwa sababu moja, wale wachezaji pale hawakujileta wenyewe wale wachezaji. Tusionee nani wachezaji, si ndio? Anayejua kwamba mchezaji ni mbovu, si ndio? Ni kocha, ni benchi la ufundi, si ndio?
Nilisema mimi kitaanguka. Nilisema kitaanguka.
Umesikia bwana eh? Oho.
Kaka vipi mikono hiyo? Nilisema
Tayari eh? Si umeelewa vizuri? Benchi la ufundi ndio linahusika na majukumu yote. Kwa nini nasema benchi la ufundi? Watu wamesema uongozi kina Mangungu na kina nani na kina Mo hawafai. Sasa mimi nazungumza kitu kimoja. Si umeelewa vizuri? Huyu Robertinho Viongozi wa Simba kumchukua Robertinho hawakufanya kosa, hawakufanya kosa kwa sababu hii. Waliangalia performance ya Vipers, Robertinho kaitoa wapi Vipers? Sio kama umeelewa vizuri. Vipers ilikuwa imetolewa chini na Robertinho ikapanda juu, Simba akawa na matumaini naye. Sio umeelewa vizuri? Uongozi unatakiwa ulaumiwe kama kuna mambo fulani matatu au manne yamepungua. Sio kama kuna vilio vya wachezaji hawalipwi. Nisikie vizuri. Kama kuna vilio vya wachezaji hawalipwi, angalia uongozi majukumu yake. Kama benchi la ufundi halijawezeshwa, sio kama unaelewa. Kama kuna njaa na vitu vingine ambavyo vina malalamiko kwa uongozi, lakini kwa Simba anavyoiangalia wale wachezaji wote wamelipwa vizuri na hamna mchezaji mmoja analalamikia uongozi. Umeelewa vizuri hiyo? Maana yake uongozi umewajibika na hilo. Sio kama umeelewa vizuri? Kuhusu Robertinho, viongozi wa Simba, kwani huwezi ukawalaumu kwa sababu gani? Mwanzo alikuwa na matumaini na hiyo ni kawaida. Nasikia bana, hiyo ni kawaida. Kama Moyes Manchester United walikuwa na matumaini naye na yule Ferguson akamwambiaje, huyu Moyes atawasaidia nini? Sasa utegemea wale viongozi wa Manchester wafanye nini? Wakakubali. Lakini jinsi kadri muda ulivyokuwa unakwenda, wale viongozi wa Manchester wakaona bwana, wewe David Moyes wewe hufai tena. Kaa pembeni. Umesikia bwana eh? Kaa wapi? Kaa pembeni. Umeelewa bwana eh? Sasa Simba watatakiwa kufanya washabiki wa Simba ningewaomba wangetulia na kelele za kumtaka Mangungu na watu wake, si ndio? Waiache Simba kwa sababu wao majukumu yote 100% waliyatimiza, na kilio cha wananchi wao cha wana Simba wakaona wapi Simba sasa kufungwa 5-0, si ndio? Kama kina Mangungu angeendelea na Robertinho pale, kweli ilikuwa nini? Ilikuwa ni shida, lakini imefikia wakati
Mzee Saidi, unataka wana Simba waendelee kuumia?
nataka wana Simba sasa, kwa sababu Robertinho kishafukuzwa.
Yaani wakifunga wakiharibu wasilalamike, wasiongee.
Na ndio maana nakwambiaje, huu uongozi utalaumiwa kama hayo mambo ndio kutajia, si ndio? Hawajayakamilisha. Lakini mimi sijaona kilio cha fedha, wale wachezaji wamelipwa, sio bana eh? Kocha huyu Robertinho ndio mwenye mapungufu, kwa sababu anayejua ubovu wa wachezaji, anayejua na uzima wa wachezaji ni kocha. Umesikia bwana? Kiongozi anaambiwa tu bwana, mimi vipi bwana? Je, Robertinho alishapeleka malalamiko kwenye uongozi kwamba huyu na huyu hawafai, nitafuteni wengine? Alishatoa hilo. Nasikia bwana. Na kwa sababu Simba ilikuwa imefanya vizuri na haijafungwa mechi hata moja, japo kwa na mapungufu ya kisoka na wachezaji washabiki wa Simba walikuwa wanalalamikia hilo, uongozi ulitakiwa umtimue tu kocha basi. Huu uongozi huu unaolalamikiwa, mimi nauamini. Mimi nakwambia ukweli. Na Simba ilipofikia haijaharibu. Simba imepoteza pointi 5. Wewe una uhakika gani kama Yanga itaendelea kumaliza mechi zote bila kufungwa? Mimi nikuulize tu. Hii Yanga hii, wewe unafikiri itamaliza mechi bila kufungwa? Kwa hiyo mimi naomba wawe wafanyeje, washabiki wa Simba tuwe tuseme maneno makali. Haya maneno makali haya yakisikika huko CAF tutaweza kushushwa kwenye kiwango. Tunawatukana wachezaji ambao nini? Ngoja nikueleze. Tunawatukana wachezaji wa kigeni. Hao wachezaji wa kigeni hawa wao walifuatwa, si ndio? Sasa mtu kafuatwa, wewe unamtukana wa nini? Mtukane aliyemleta. Naona bwana?
Wao wanaomleta kina Mangungu kina Trai ndio wao ambao wanasema.
Ehe. Ehe, sasa ndo maamuzi sasa, maamuzi ya kumleta. Umeona? Hilo la kwanza.
Dakika 5 zishaisha na watu
Sio bwana, umeelewa vizuri?
dakika 5
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusifikie hatua ya kufanya maandamano, kufanya fujo. Hao wachezaji wanaangalia haya mahojiano yote, wao wachezaji wanafanyaje? Wanayasikiliza. Mimi nakwambia ukweli, inawezekana hata mechi ya jana ile wale Simba wale kucheza mchezo ule wa ovyo, wale wameingia pale na mawazo ya maneno ya washabiki, kwa sababu tunawataja, tunawataki moja kwa moja. Unafikiri watacheza mpira gani wale? Hawawezi kucheza mpira wote.
Mzee Saidi, shukrani.
15.
Kwa